Mtazamaji, kwenye awamu ya kwanza tutakuwa tunakufahamisha taarifa na kwenye awamu ya pili tutakuwa na mahojiano studioni tukizungumzia ugonjwa wa selimundu. Tutakuwa tunaufahamu ni ugonjwa aina gani na ni vipi unafaa kukabiliwa au kuweza kupata matibabu iwapo utapatikana uko na ugonjwa huo wa selimundu, kwa kimombo wanasema ni sickle cell disease. Tutakuwa tunaangazia kwa kina. Lakini hivi sasa tuanze na taarifa, na ni kwamba mbunge ama wabunge Wanami Wamboka wa Bumula na mwenzake wa Kabuchai Majimbo Kalasinga wamewasuta baadhi ya viongozi wakuu serikalini katika kaunti ya Bungoma kwa kutowafaa wakazi wa eneo hilo kimaendeleo. Wakizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za kuinua kina mama kwenye eneo bunge la Bumula, wabunge hao wamesema kuwa wamekuwa wakishurutishwa kisiasa, wakishikilia msimamo kuwa kamwe hawatayumbishwa kisiasa na kusitisha juhudi za kutetea wananchi.
Kiongozi wa Bungoma anasimama anasema, wewe Eugene haupandi hata njugu. Anasema wewe Wamboka unatoka Bumula, maneno ya miwa ya Nzoia haiko Bumula. Shame on you, Mr. Leader. Shame on you. Nataka kukuambia sisi hapa Bumula tuko na weighbridge inaitwa Wayeta, imejengwa na Nzoia Sugar Company. Wanaweza weka weighbridge Bumula bila miwa? Wewe baada ya kukuja kudanganya watu wetu, ukirudi Nairobi unasahau kwamba iko constituency inaitwa Bumula. Unataka kurudi wakati ya kura. Raundi hii ukisema Eugene atoke hapa, wakisema kila mtu arudi kwao, Wamalwa atarudi Kamukuywa, Wamboka ino na Amaki Maiti. Wengine mtaipata kwa Museveni huko Uganda. Sasa mwache kutishatisha watu na siasa ya kurudi.
Sisi hatuwezi pata mtu mwenye ako katikati ya serikali. Watu walikupatia kura na ukaingia katikati ya serikali, you are in a ruling government, na unaambia watu eti nikipita kura tena nitamjengea barabara. Uongo hiyo. Mimi nikipita kura, hata kama wewe ni baba yangu, ulinisaidia nikapata kura, niwachilie niongoze watu kwa uhuru. Allow me please. Give me the time I lead the people according to the constitution. I also have the brains to debate, think, and vote on the floor of the house.
Tuangazie.